Kwenye hii video tunaenda kuangalia kozi ambazo hazina ajira Tanzania au kozi ambayo ukisoma utapata ajira kwa tabu na utatumia muda mwingi sana ili upate ajira. Sasa kama wewe umemaliza form 6, umemaliza diploma na unatamani uendelee zaidi kusoma, sasa hii video itaenda kuwa mwanga au kukuelekeza kozi ambazo ajira zake ni za tabu au zinatoka kidogo kidogo. Sasa twende pamoja mpaka mwisho. Namba 5 ni uandishi wa habari, namaanisha journalism. Journalism ni kozi nzuri sana, lakini ajira zake kuzipata ni ngumu. Soma lakini uwe na malengo ya kujiajiri mwenyewe. Sasa kama unasoma uandishi wa habari uje kuajiriwa kwenye media kubwa kubwa hapa Tanzania, ndugu yangu, utatumia muda mwingi sana kupata kazi. Soma uandishi wa habari kwa malengo na usitegemee kuja kuajiriwa. Tegemea zaidi kwenye kujiajiri wewe mwenyewe. Kwa hiyo kozi namba 5 ni uandishi wa habari au journalism. Namba 4 ni entrepreneurship, namaanisha ujasiriamali. Sasa kozi yenyewe inajieleza kujiajiri mwenyewe, ujasiriamali. Sasa kama mtu anasoma hii kozi aje kuajiriwa, ndugu yangu, utapata tabu sana na utatumia muda mwingi mpaka kujiajiri. Kozi yenyewe inajieleza entrepreneurship, yani kujiajiri zaidi kuliko kuajiriwa. Sasa kozi namba 4 ni entrepreneurship. Hii kozi ukisoma utapata tabu sana kutafuta ajira. Namba 3 ni siasa. Kozi yoyote inayohusiana na siasa, namaanisha kama vile political science, unasoma uje kuajiriwa kwenye mambo ya siasa. Ndugu yangu, kama una hilo wazo unasoma uje kuajiriwa kwenye mambo ya kisiasa, ni nadra. Hii kozi imejikita zaidi kwenye kujiajiri na uwe na ushawishi. Kama huna ushawishi alafu unasoma hii kozi ya siasa, utaumia. Hii kozi imelenga zaidi mtu ambaye ana ushawishi wa siasa. Uwe na ushawishi wa siasa, ukisoma hii kozi itakusaidia. Lakini wewe bado unajitafuta alafu unaenda kusoma hii kozi ya siasa kama vile political science, utatumia muda mwingi sana kutafuta ajira za siasa. Namba 2 ni business administration, yani inamaanisha usimamizi wa biashara. Hasa title yenyewe inasema usimamizi wa biashara, lakini pia ajira za business administration ni chache sana hapa Tanzania na nchi nyingi za Afrika. Hii kozi imejikita zaidi kumwelimisha mtu ajiajiri zaidi kuliko kuajiriwa. Kwa hiyo usimamizi wa biashara inafaa zaidi kama wewe ni mfanyabiashara, lakini kama unatafuta ajira alafu unasoma BBA au Business Administration, utapata tabu sana kutafuta ajira. Hii ni kozi nzuri, lakini ajira zake ni chache sana kama una lengo la kuajiriwa. Namba 1 ni Community Development au maendeleo ya jamii. Hii ni kozi nzuri, lakini ni miongoni mwa kozi ambazo zina wanafunzi wengi sana wanasoma hii kozi. Just assume au fikiria kuanzia certificate, diploma, degree, masters, ina kundi ya wanachuo au wanafunzi au graduates ni wengi sana wanaosoma hii kozi ya maendeleo ya jamii. Lakini pia community development ni miongoni mwa kozi zenye wanafunzi wengi sana wanaosoma hii kozi. Kwa hiyo kupata ajira yake ni Mtihani kidogo au kuna kaugumu sana kupata ajira. Ladies and gentlemen, kozi zipo nyingi sana ambazo tungeweza kuzidiscuss. Zipo nyingi sana ambazo kupata ajira inakuwa ni ngumu. Hizo tu ni baadhi, lakini kozi zipo nyingi sana ambazo ajira zake ni nadra. Kwa hiyo mwisho wa siku mwenye maamuzi sahihi zaidi ni wewe msomaji. Mimi nakuhamasisha tu, fanya kubonyeza subscribe button hapo chini, utakuwa umetisha ile kinoma. E bwana, till next time we meet, hasta la vista, nikutakie mapambano mema.